Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 6, somo lisemalo Roho Mtakatifu huleta hekima na ufahamu. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Somo la leo likapate kutubadilisha katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu, amina. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Utasoma Isaya 11 mstari wa 2. Roho Mtakatifu anapokufunulia ukweli, utapata uzoefu wa thamani zaidi na utatamani kuwaambia wengine mambo yatiayo faraja ambayo yamefunuliwa kwako. Unapoingia katika kushirikiana naye, utawasilisha mawazo mapya kuhusiana na tabia na kazi ya Kristo. Utakuwa na mfunuo mpya wa upendo wake wenye huruma ili kuwapatia wale wampendao na wale wasiompenda yeye. Wapeni watu vitu, nanyi mtapewa. Kwa maana neno la Mungu ni chemchemi ya bustani yangu, kisima cha maji yaliyo hai, vijito vya Lebanon. Moyo ambao umewahi kuonja upendo wa Kristo unalia kila mara kwa ajili ya kunywa kwa wingi zaidi, na unapotoa utapokea vingi na kwa wingi zaidi. Kila ufunuo wa Mungu kwa nafsi huongeza uwezo wa kujua na kupenda. Kilio endelevu cha moyo ni zaidi yako Bwana, na jibu la Roho Mtakatifu daima ni chukua zaidi. Mwana Mungu wetu anafurahia kutufanyia mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa Yesu ambaye alitoa vyote kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu waliopotea, Roho Mtakatifu alitolewa bila kipimo. Ndivyo atakavyotolewa kwa kila mfuasi wa Yesu pale moyo utakapotolewa kabisa kuwa makazi yake. Bwana wetu mwenyewe ameamuru mjazwe na Roho, na amri hii ni ahadi pia ya utimizwaji wake. Ilikuwa ni furaha ya Baba kwamba katika Kristo Yesu ukawe utimilifu wote, na mmetimilika katika yeye. Mungu amemimina upendo wake kwa wingi kama vile manyunyu yaiburudishayo nchi. Anasema, mawingu na yamwage haki, nchi na ifunikwe ili kutoa wokovu, nayo itoe haki, ikemee Pamoja. Kwa utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Huu ni mwisho wa somo lisemalo Roho Mtakatifu huleta hekima na ufahamu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa somo la leo. Tumeona Roho Mtakatifu hutuletea hekima na ufahamu. Basi hekima zetu zikaguswe na Roho wako, tukapate kuongozwa nayo, ni katika jina la Yesu, amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.